J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uhali gani mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo. Nikukaribishe moja kwa moja kupata habari za kimichezo na burudani. Lakini kabla sijakukaribisha, mimi nikwambie tu kwamba shukrani sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kila sehemu kule Instagram, Facebook pamoja na YouTube kama J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani pamoja na michezo. Mimi naitwa Christopher Beda, mwana wa Jandulo, na nyuma ya kamera niko sambamba na AP Classic Wear. Kulia kwangu ni shabiki kindakindaki, shabiki lialia, shabiki nambari moja wa timu ya Simba Sports Club, mnyama mnyamani, si mwingine ni Saidi Mchome. Kwa sasa muonekano wake ni wa Kirastamani hivi, ukimwangalia kwa mbali kama Kibu Dennis Mkandaji ama kina Aucho ama kina Musonda. Mambo vipi?
Bana, alhamdulillah rabbil alamina. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa pumzi ya siku nyingine.
Ndio.
Maana kuna watu wako Muhimbili wanapumulia mashine jamani.
Yeah.
Mungu akikutunuku afya njema mshukuru. Nakushukuru Mungu wangu.
Bwana sawa. Natamani tuanzie hapo. Kwanza Mchome, kwa nini wewe sije kukusikia kwenye skendo za kufungiwa fungiwa au kuzungumziwa kwenye utovu wa nidhamu labda na vyombo husika vile vikubwa vya bodi maalum vya ligi?
Cha kwanza mi bodi ya ligi sio saizi yangu. Bodi ya ligi siwawezi hata kiduchu. Kwa hiyo mimi bana kwenye interview zangu waga mi na kitu wanaita mipaka. Unajua mimi ni shabiki mdogo sana. Yaani sina power ya kupambana na bodi ya ligi wala TFF, ila na uwezo wa kuchangia maoni napoona kwamba ili jambo limekaa hivi, nachangia, maskini ya Mungu.
Bwana sawa, taarifa tumeziona, adhabu mbalimbali ambazo zimetolewa ikiwemo Ally Kamwe, ikiwemo akina Mazanzala, lakini pia pamoja na mashabiki wa Simba Mo ambaye amepiga faini ya milioni 5. Hii taarifa kwanza imekufikia kama wewe shabiki imekufikiaje labda?
Yaani kwanza nimeumizwa sana na tukio la Ally Kamwe kupigwa faini, kwa sababu kwanza ile sio faini, ule ni udhalilishaji. Kwa sababu unajua Ally Kamwe ni mara ya pili anapigwa faini. Unaona kabisa Ahmed Ally anaposti anacheka. Unaelewa kwamba inaonekana kama vile Ally Kamwe ndio mtu wa kukosea daily. Yaani nadhani kama sio faini ya pili ni ya tatu, mara onyo kibao. Sasa wanawanyima uhuru maafisa habari kufanya kazi yao vizuri, kwa sababu mpira wa miguu bana, bila wale watu uchangamki. Kwa wanavyokuwa wanachangamsha kuifanya ligi kuwa na mvuto, hao hao mnaenda tena mnawapiga bani, mnawapiga faini. Inakuwa sio sawa. Waache ligi changamke.
Ndio. Na unaambiwa yaani adhabu hiyo imeambatana na onyo kwamba miaka 2 asifanye kosa lolote.
Wale
Unadhani hii inawezekana?
sasa kwanza kwa kosa gani alilolifanya maskini ya Mungu hadi la kufikia si kokote maandishi ya Instagram asifanye kosa miaka miwili yeye malaika. Yaani kwamba yani hapo ni kama wanaipunguza makali Yanga, kwa sababu idara ya habari, afisa habari ya Yanga inafanya vizuri kweli kweli. Mimi nadhani kila takwimu za mwezi idara ya habari ya Yanga inakuwaga miongoni mwa top 5, top 6. Yaani miongoni mwa vyombo wa media zinazofanya vizuri, na Yanga zile 10 Yanga imo. Na tena inakuwaga so imo, iko nafasi za juu juu pale. Mimi nadhani hichi kitu kinawakasirisha baadhi ya watu. Sasa unavyosema asifanye kosa, ina maana unamnyima uhuru wa kufanya kazi yake. Afanye kazi yake kwa uhuru, mpeni uhuru afanye kazi. Sasa imefikia hatua hadi shabiki mdogo kama Dr. Mohamed yule anapigwa milioni 5. Anaitoa wapi Dr. Mohamed milioni 5?
Na ameomba wadau wamchangie milioni 5.
Wadau, mashabiki wa Simba, mchangieni ndugu yenu. Mimi kwa kweli Dr. Mohamed siwezi kukuchangia kwa sababu wewe mwenyewe haunikubali. Ila kama ungekuwa unanikubali hiyo hela ningeitoa mimi peke yangu. Hiyo milioni 5 ningemlipia. Milioni 5 kwangu mimi hela ndogo sana.
Sasa ungemchangia kama shabiki mwenzako wa Simba.
Nimekwambia angekuwa ananifagilia. Ananikubali mchome. Milioni 5 asingeenda kuposti kwenye online, jamani mnichangie uombe ombe. Mimi milioni 5 Dr. Mohamed ningemtumia. Na hapa naamini kabisa mashabiki wa Simba watomchangia.
Na je, akijirudi sasa Aje bwana Mchome, bwana samahani, tuyamalize vipi, naomba nichangie vipi?
Yule ashanikasirishaga, ashakojiwa Mchome akasema Mchome yule ni Yanga.
Ah.
Nikamwambia mimi ni Simba, nikamwambia yule anajua mimi ni Simba, anasema mimi ni Yanga, yatamkuta.
Kumbe wewe ni Simba.
Udadadega. Ndio maana alipopata ile shida nikajua watamnyoosha. Wamemshenyenta milioni 5, anaitoa wapi? Ni hela ambayo toka amezaliwa hajawahi kuishika.
Kweli.
Milioni 5 yule hajawahi kuishika.
Dokta anasema
Anakaa wapi ya haya? Ya haya yule.
ya haya.
Ah, wewe unapajua anapokaa. Dr. Mohamed wana Simba wana hela. Na hiyo milioni 5 ni njia ya kukufukuza kwenye mpira.
Lakini pia katika barua ya ile ya ligi kuna sehemu ameandika Ahmed Ally kesi yake imekosa ushahidi. Sasa sijaelewa Ally Kamwe ushahidi ulitoka wapi?
Sio mimi nashindwa kuelewa kwa sababu ushahidi gani wakati alisema hadharani kwamba Simba Yanga ni maadui zetu, na akasema Singida ni maadui zetu. Alafu hiyo kesi haina ushahidi. Ushahidi gani walikuwa wanahitaji?
Na wanasema walisema wanajua nyuma mwiko na Singida ni wana undugu.
Haya ushahidi gani walikuwa wanautaka? Yaani hao bodi ya ligi walitaka ushahidi gani? Haya ushahidi wa Ally Kamwe wameutoa wapi? Hadi Ally Kamwe kaadhibiwa vile milioni 5 sijui nini nini na onyo kali wameutoa wapi? Na ndio maana watu Yanga wanasema hawana imani na bodi ya ligi, so uongo.
Lakini pia wanasema kama hekima imefanyika hivyo sababu ile lungu lilikuwa ni kweli kufungiwa Ally Kamwe, ila baada ya hekima fulani, baada ya kuomba nani, kwani aibu fulani, baada ya waandishi habari piga kelele, inaonekana adhabu imepungua.
Nisikilize nikwambie, hukumu ya kufungiwa maisha kwa kosa gani? Unajua iko hivi, sawa. Bodi ya ligi na TFF bado ipo kwenye msala. Sijui unaelewa? Bado kuna kesi hapa hawajaitatua. Walipaswa wawe wakarimu kwa Yanga, kwa sababu Yanga bado wana kesi nao. Unaenda kutoa hukumu ngumu kama hiyo ya milioni 5 na onyo asifanye kosa sehemu yoyote. Hali ukiwa unajua kwamba Yanga wanasakata na nyie, mnajiandalia mazingira magumu ya kesi. Alafu haya mambo ya milioni 5, hivi milioni 5 wenyewe wanaichukuliaje? Mimi mwanangu akinipiga milioni 5 naweza nikajisikia nikalipa au nikaachana nayo, kwa sababu milioni 5 ni hela nyingi.
Kwa nini?
Sasa kwa ule shabiki milioni 5 sio anamfungia maisha yule.
Yeah.
Wana Simba hawezi kumchangia ikafika milioni 5.
Na watamchangia kweli kwanza moyo huo wao unao?
Wanao wapi? Ally Kamwe anachangiwa na mashabiki tayari. Yaani chapu inaenea hiyo hela. Na yeye wanamfukuza kwenye mpira. Afu hata shabiki wa Simba yoyote zaidi yangu aliyeinuka akamzungumzia. Walivyokuwa. Oya mwanangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Nashika na mic na mkono hivi. Mashabiki wa Simba ni wabaguzi. Mashabiki wa Simba kuna madaraja. Nimefuatilia ile sakata ya Dr. Mohamed, mashabiki wa Simba walikuwa wanahimiza afungiwe.
Ya, na kuna baadhi hadi wamemtoa kwenye usemaji, wamempa mwingine, sijui imekuwa kwaje, ni kama vile walikuwa wanamtafutia na yeye siku moja afanye mambo fulani.
Kwao ni mashabiki ambao kwanza wana uchawa. Unajua ukiwa unafanya kazi ile ya ushabiki na uchawa, ukimwona mwenzako anakuja unahisi kama anakupokonya nafasi yako. Kwa hiyo unamwekea mipaka, vikwazo na nini, ndio kilichokuta Dr. Mimi lakini na wenyewe bodi ya ligi milioni 5 kwa Dr. Mohamed. Hela nyingi sana. Hadi mashabiki imefikia hatua tunapigwa 5 million.
Yeah.
5 million.
Ni kosa alilofanya lile.
Wengine mitaji ya biashara. Watu wana mitaji ya biashara kuendeshea maisha hiyo. Yaani kama mimi ndo hata mtaji wangu we. Sio, we hapana.
Huwezi kutoa.
Mimi milioni 5? Hapana, silipi.
Sasa usipotoa si faini nyingine inaongezeka.
Faini gani? Watanipeleka jela.
Unaweza kuchukua sheria nyingine.
Kufungiwa. Sasa nabaki na Instagram yangu na post.
Sasa Instagram yeye isitumike.
Na Instagram yangu ananifungia, awe subutu. Ila mimi nadhani waandae tu sheria nzuri jamani. Kuna vyanzo vingi vya mapato ambavyo wanaweza wakaviandaa wakapata hela. Na wanavyo wanapata hela. Hizi kuwapiga piga watu hela hizi bana, hela zingine zina laana.
Kweli.
Hela zingine zina mikosi. Na ndio maana unashangaa hata ligi yetu sometime inafanya vibaya timu zikienda huko mabalani mengi. Tujipunguzie mikosi jamani. Ahmed Ally anakosa. Imeniuma.
Ana ushahidi hamna.
Ushahidi gani kwani Ally Kamwe ushahidi wameutoa wapi? Si Instagram. Sasa wangeniomba hata mimi clip za Ahmed Ally ninazo nikawatumia.
Ungatumia.
Ushahidi gani sasa wanataka? Mimi clip za Ahmed Ally ninazo. Na kosa lilosababisha Ahmed Ally akashtakiwa ni ile kusema Singida ni maadui zetu, Yanga ni maadui zetu.
Ni kweli.
Si ndio kosa lile?
Na wanajua kwamba Singida na nyuma mwiko ni wana undugu.
Wana undugu na ushahidi, eti wanasema ushahidi umekosekana. Ushahidi gani? Clip zipo. Kwani Ali Kamwe ushahidi umesiwa hapo? Yaani jamani nchi.
Bwana MCHOME, tuishie hapo kwenye swala zima la hii kufungiana fungiana, unajua nadhani tumejadili kwa ndani zaidi. Hapa twende tuelekeze nguvu zetu kwenye mechi ya
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.